Kona ya UoI TV ndo ipo hewani muda huu hapa, ambapo tupo hapa na wachambuzi wetu tunataka kugusia mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi tunakwenda kuutazama mchezo wa siku ya Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa 7 kati ya mahasimu wakubwa watani wa jadi, wenyewe wanajiita watoto wa mjini, Simba na Yanga, ambapo mchezo huo ni nusu fainali ya kombe la shirikisho maarufu kama Azam Sports Federation Cup, na wanakutana ikiwa ni katika ile hatua nusu fainali kuelekea fainali ya mchezo huo, ili basi apatikane mwakilishi atakayekwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu unaokuja 2020 2021. Kama nilivyosema hapo awali, hii ni Sports Corner ya UoI TV, upo nami Kelvin Nesti, wachambuzi wangu ni Six Manyirius pamoja na Adrian James, ambapo hawa watakupa mambo mengi zaidi ambayo tumekuandalia kwa siku hii hapa leo. Usiondoke. Nikukumbushe tu mchezo mwingine wa nusu fainali ya kombe la shirikisho itakuwa ni kati ya Namungo dhidi ya Sahare All Stars. Hii ni timu kutoka ligi daraja la kwanza, lakini imefanikiwa kufanya mambo makubwa zaidi hadi kufikia hatua ya nusu fainali. Lakini mchezo ambao unashika hatamu ama unawagusa watu wengi zaidi ni mchezo kati ya Simba na Yanga. Na kama nilivyosema hapo awali, nipo na wachambuzi wangu Adrian pamoja na Six. Tukianza kuzungumzia kwanza kabisa mchezo huu hapo leo nafikiri timu hizo zinacheza mchezo. Yanga wapo kule mkoani Kagera kwenye dimba la Kaitaba dhidi ya Kagera, na Simba wao wapo kule mkoani Lindi kwenye dimba la Kassim Majaliwa dhidi ya Namungo FC, ambapo hapo ndipo watakapokabidhiwa ubingwa wao rasmi. Tuanzie hapo kwanza, kikosi cha Yanga mpaka sasa hivi ya kuelekea mchezo huo wa Jumapili, ilikuwa cheze siku ya Alhamisi, lakini mchezo kurudishwa nyuma acheze siku ya Jumatano ili tu wapate maandalizi ya kujiandaa kuelekea mchezo huo hapo. Tutarajie nini zaidi, tofauti hupi kwa upande wa kikosi cha Yanga kwenye mchezo huo dhidi ya Simba?
Kwanza kabisa nafikiri kwa timu zote mbili tutatumia michezo hii ya leo kama sehemu ya maandalizi katika mchezo wa Jumapili. Tukianza kwa Yanga, Yanga kwa mchezo wa leo atacheza japokuwa yani Yanga ni timu naweza nikasema ipo katika hali mbaya zaidi kwa sababu ipo kwa nafasi ya tatu katika ligi kuu. Atataka kushinda mchezo wa leo ili kwenda kuwa nafasi ya pili, kuhakikisha nafasi kama atakosa nafasi ya kushinda Jumapili. Kwa hiyo Yanga katika michezo miwili yote ni muhimu, tofauti na Simba, kwa sababu leo Yanga atacheza kwa hali na mali kuhakikisha anaondoka na ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri sana. Ukiangalia hali ya wachezaji katika klabu ya Yanga, ukiangalia mchezaji kama Haruna Niyonzima ameumia, amepata majeraha, lakini siku ya jana tulimuona Mo Banka akiungana na wachezaji wenzake huko Kaitaba. Kwa hiyo nafikiri amekuja Mo Banka ili kuongeza nguvu katika sehemu ya kiungo ya mshambuliaji. Lakini Yanga kama Yanga katika mchezo huu wa leo utakuwa ni mchezo mgumu sana, kwa sababu ukiangalia katika mchezo uliopita wa robo finali dhidi ya Kagera Sugar, japokuwa aliondoka na ushindi wa magoli 2-1, lakini tuliona hali ya mchezo ilivyokuwa. Mchezo ulikuwa mgumu, Yanga walishinda, lakini kwa walipata shida kidogo katika kuhakikisha wanaondoka na ushindi huo. Lakini Yanga siku ya leo hata kwa upande wa Kagera Sugar nao sidhani kama watakubali. Nafikiri leo Kagera Sugar atatumia mchezo wa leo ili kuhakikisha wanalipiza kisasi katika mchezo dhidi ya Yanga uliopita. Nakumbuka Kagera Sugar ni timu nzuri ikiongozwa na Mecky Maximo. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa tough sana kwa timu zote mbili, lakini Yanga atatumia mchezo huu kama sehemu ya kufanya maandalizi katika mchezo kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya watani wao Simba Sports Club.
Kwako Six. Simba wanaamini kwamba mchezo uliopita waliofungwa goli 1-0 pale kwenye uwanja wa Taifa hawakufungwa sababu ya ubora wa Yanga, bali walifungwa kwa sababu ya uzembe uliotokana wao wenyewe. Tutarajie nini kwao kwa upande wao Simba, kwa imani hii ambayo wako nao kwamba hawakufungwa sababu ya ubora wa Yanga, bali ilikuwa ni uzembe ndo uliosababisha wao wafungwe kwenye mchezo huo?
Kiukweli kwa kuanzia kwa mchezo wa leo wa ligi kati ya Namungo na Simba ni mchezo ambao kama unavyojua Simba ndo wanategemea leo kukabidhiwa kombe pale Majaliwa Stadium. So kwa upande wangu nahisi utakuwa ni mchezo ambao Simba watajaribu kutengeneza au kuweka heshima yao, kwa sababu kuchukua ubingwa, kubeba kombe, kunyanyua kombe ukiwa umefungwa kidogo inashusha ile morali au ile heshima ya ubingwa wenyewe. Kwa hiyo kwa upande wangu mchezo wa leo Simba wanaweza wasicheze kwa nguvu sana, lakini watajitahidi angalau wazuie wasipate madhara au wasifungwe. Kwa upande mwingine kwa Namungo, Namungo ni timu ambayo inahitaji kupanda pale nafasi ya tatu au ya pili bado, kwa sababu kwa mechi zilivyo bado uwezo wanao, so ni mechi ngumu ambao nadhani Namungo na Simba wote kwa pamoja wanahitaji matokeo.
Mchezo wa Jumapili sasa, Simba na Yanga. Tutakumbuka mchezo uliopita, moja kati ya kosa kubwa ambayo alifanya mwalimu wa Simba Steven ni kuanza na Mkude peke yake katikati.
Tutarajie mabadiliko yapi zaidi kwenye kikosi cha Simba kwenye mchezo wa Jumapili kulingana na madhaifu ya mchezo uliopita?
Kwenye kikosi cha Simba nadhani mabadiliko ambayo tumeyaona kwa mechi za hivi karibuni tangu ligi imerudi ni mjumuisho wa Mkude pamoja na Elison Fraga ambao wamekuwa wakicheza kwa pamoja, na tumeona impact imekuwa ni kubwa kwamba safu ya ulinzi ya Simba imekuwa kidogo na ule ulinzi unakuwa na nguvu, kwa sababu pale ambapo Mkude anakuwa ametembea, Fraga anakuwa yupo karibu kusaidia, au pale ambapo Fraga ametembea, Mkude anakuwepo kusaidia. Na kwa upande mwingine tumeona Fraga amekuwa ni mtu ambaye anafanya watu wanaziita kazi chafu, kama anakuwa ni anatembea na anakaba kwa nguvu sana.
Naam. Anatembea sana.
Kwa hiyo nadhani kosa hilo mwalimu wa Simba hawezi kulirudia tena, kwa sababu kwa impact ambao wachezaji hawa Mkude, Jonas Mkude pamoja na Gerson Fraga ambao wameonyesha kwa karibuni, nadhani ndo atatembea na hiyo system, kwa sababu imemuonyesha hata yeye kwamba timu ikicheza na hao watu inakuwa kwenye upande wa ulinzi inakuwa imara zaidi.
Kwa Adrian. Mwalimu Steven siku za hivi karibuni aanzi sana na Meddie Kagere pale mbele, anaanza na striker John Bocco, nyuma anaanza na Chama. Kwenye mchezo ambao Simba alishinda goli moja, ni Meddie Kagere ndo aliyefunga goli lile, na kwenye mchezo wa goli sare 2-2 Meddie Kagere ndo aliyesababisha penalti ambayo alifunga yeye vile vile. Kwako wewe unaonaje mtazamo huu wa mwalimu Steven kutoanza na Meddie Kagere kwa siku za hivi karibuni? Inaweza kamletea athari yoyote kwenye mchezo wa Jumapili, ama anaweza kaanza naye Meddie Kagere pamoja na John Bocco wote wawili kwa pamoja?
Kwa upande wangu sidhani kama ataanza na Meddie Kagere kwa sababu ukiangalia katika hizi, yani baada ya corona hii, baada ya corona na ligi kuendelea, inaonekana performance ya John Bocco ipo vizuri sana kwa sababu toka ligi ianze John Bocco ndo anaonekana ni mchezaji tegemezi katika klabu ya Simba, hususan kwenye swala zima la kufunga magoli. Kwa hiyo nafikiri ile link up ni nafikiri John Bocco ni mchezaji ni yule link up striker, yani anaunganisha kati ya striker na kiungo katika safu.
Na kiungo damu.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana katika mipira ya juu ambayo anaitumia sana nafasi hizo katika kuunganisha yeye pamoja na viungo katikati kama kina Chama, kina Francis Kahata pamoja na Luis Miquissone. Kwa hiyo nafikiri ataanza na John Bocco katika mechi hiyo kwa sababu ukiangalia John Bocco ni mchezaji ambaye anatumia vizuri umbo lake, lakini yupo vizuri sana katika kufunga kwa hususan katika mipira ya kichwa. Kwa hiyo nafikiri ataendelea kumtumia John Bocco zaidi, lakini wakati huo Meddie Kagere atatokea benchi. Nafikiri sasa hivi Meddie Kagere haanzi au hatumiki sana kwa sababu ni mchezaji ambaye ametumika sana katika kipindi cha nyuma, ametumika sana.
Naam.
Amecheza kwa juhudi zake, tunaona mpaka sasa hivi ndo anaongoza katika kufunga na magoli 19 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo nafikiri Meddie Kagere ametumika na ametoa mchango mkubwa sana katika mafanikio ya Simba msimu huu mpaka kufikia kutangazwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo nafikiri John Bocco naye ni nafasi yake, kwa sababu John Bocco alikuwepo majeruhi, hajatumika katika kipindi kikubwa sana katika ligi kuu. Kwa hiyo sasa hivi nafasi anayopata anaonyesha mpaka sasa hivi katika ligi kuu ana magoli kama sijakosea 7-8. Kwa hiyo nafikiri ni anakionyesha kiwango kizuri na anazitumia nafasi anazopata katika kufunga, hata katika kutoa assist pia yupo vizuri. Kwa hiyo nafikiri John Bocco bado anastahili kuanza katika mechi ya leo, hata nafikiri mechi ya Jumapili.
Muunganiko wa viungo wa klabu ya Yanga, tukitazama Haruna Niyonzima, Mohamed Mo Banka pamoja na Balama Mapinduzi ndio watu ambao wamekuwa wakisaidia sana Yanga kwenye eneo la kati, lakini kwenye mchezo unaokuja kuna uwezekano mkubwa Yanga akamkosa Haruna Niyonzima ambaye inasemekana kwamba ni majeruhi. Kuna nini hapo tutarajie kwa upande wa mwalimu wa Yanga Luka, atatumia mbinu gani zaidi kuweza kuliziba lile pengo la Haruna Niyonzima?
Kwa upande wangu kwanza nadhani pengo la Haruna Niyonzima ni pengo kubwa, yani ni pengo ambalo kuliziba kwa kumziba yeye nadhani ni kitu kigumu. Japo kwa upande wa kocha nadhani anaweza akatumia ufundi wake kutafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza akacheza kwa mfumo tofauti pasipo kuwa na lengo la kuziba pengo la Haruna Niyonzima. Tuliona Haruna hata alivyosajiliwa ni nadhani alifika ni a day before na ilikuwa ni dabi ya Simba na Yanga. Hata mazoezi na timu hakuwa amefanya, lakini performance yake ilikuwa ni performance kubwa sana. Yani kwa hiyo ni mchezaji ambaye kusema utamziba kwa wachezaji wa Yanga kwa sasa, kiukweli sidhani kama kuna mchezaji anaweza akaziba pengo la Haruna, lakini nadhani Mwalimu Luis Emil ni mkocha mzuri, anaweza akatafuta mbadala wa mchezaji mwingine ambaye anaweza akacheza tofauti, akatumia pia uwezo wake akacheza kwa mfumo ambao mwalimu atataka. Kwa hiyo kwa upande wa Haruna kiukweli kama hatocheza, japo jana nadhani nilisikia kocha alisema Jumapili anaweza akawa sawa, lakini akawa anasubiri ripoti ya madaktari, lakini ni pengo kubwa kiukweli.
Naam. Molinga na Yikpe wote ni washambuliaji wa Yanga ambao walisajiliwa kwa ajili ya kuitumikia msimu huu, lakini mpaka sasa hivi kwa wastani Molinga anaonekana zaidi yupo juu, japokuwa kiumbo Yikpe anaonekana ni striker ambaye kwa endapo kwamba kwenye michezo kama hii ya Simba na Yanga anaweza kaanza, inaweza kuwa ni tatizo kubwa kwenye ukuta wa klabu ya Simba. Yupi ambaye kwa kweli unatamani mwalimu Luka aanze naye kati ya Molinga ama Yikpe?
Sidhani kama mwalimu Luc Eymael atamtumia Yikpe kwa sababu Molinga ameonyesha juhudi, japokuwa bado mashabiki wa Yanga hawana imani naye sana, lakini amejaribu kujionyesha juhudi, na sasa hivi nafikiri mashabiki wa Yanga na hata wale wanachama wanaanza kuwa na imani naye kwa sababu katika michezo hivi karibuni amekuwa ndo msaada mkubwa katika klabu.
Mtazamaji wa UoI TV, mwenzetu Grayson Philipo yeye alipita kule mtaani kutaka kufahamu mtambo pamoja na matarajio ya mashabiki wa pande zote mbili wa Simba na Yanga. Wao kama mashabiki wanazungumza nini, tambo zao na kipi ambacho wanakitarajia zaidi kwenye mchezo huo wa Jumapili. Twende tukatazame mashabiki wao ambao wao wamezungumza kipi, na kisha tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na swala zima la Bernard Morrison ambalo lenyewe tutalizungumzia sababu ni swala la kipekee na ni swala ambalo linamhusu yeye kwa mapana zaidi. Twende tukatazame na tutarejea hapa. Hii ni Sports Corner ya UoI TV.
Naitwa Rajabu Omari, mshabiki wa Simba. Nafahamu Simba ni timu imara sana tangu ya miaka 76 kutolewa kuwafunga Yanga bao 6 mpaka leo bao hawajarudisha. Na nakumbuka huwa mnapotea nyinyi kwa bahati tu kupata hizo kutufunga Simba, mnapotega bahati. Mnatumiaga vitu ambavyo sio vyenyewe. Kwa timu zingine nyinyi hamwezi. Lakini najua kabisa Jumapili tunawafunga.
Kwa jina naitwa Philbert Mbano, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa. Kuhusu mchezo ambao unataraji kuchezwa kati ya Simba na Yanga, mimi kama shabiki mkongwe wa Simba ningependa ku comment kwamba kuhusu mchezo huo, na hakika 100% kwamba Yanga hawataweza kufua dafu na Simba, kwa sababu Simba sisi ni wakongwe, Simba sisi tuko vizuri, tumejipanga na timu yetu tumeipanga na washambuliaji ikiwemo watu ambao wako forward pia na mabeki wote tumekwisha waandaa. Tunamwamini sana kocha wetu na tunaamini ya kwamba mchezo hautatusumbua, na tuna hakika 100% kwamba kama si magoli 5 basi nadhani hata goli moja huenda wasitoke nalo.
Mimi naitwa Gulak Sebastian. Niko hapa kuzungumzia mechi ambayo itapigwa kati ya Simba na Yanga Jumapili. Mimi ni shabiki wa Yanga. Kwa jumla ni kwamba Simba hawatofanya chochote kwa sababu sisi ndio kiboko. Yaani ni kwamba hakuna ambaye atatutisha. Yaani Yanga ndio mwanzo na mwisho.
Hayo yalikuwa ni maoni ya wapenzi na wadau wa soka mkoani Iringa kuelekea mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga itakayochezwa Uwanja wa Taifa siku ya tarehe 12 mwezi wa 7 2020. Na mimi ni Grayson Filipo. Hii ni Sport Corner UoI TV, nikurudishe kwake Kevin Honest.
Mtazamaji wa UoI TV, hao ni mashabiki wa timu za Simba na Yanga ambapo wote umeweza kuwasikia tambo zao pamoja na matarajio yao zaidi kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili. Wao ni mashabiki wanazungumza zaidi kishabiki, imani yao pamoja na tambo zao, imradi tu kuweza kuwakera mashabiki wa timu nyingine. Lakini soka pamoja na ufundi ya maswala yapo kwenye benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu kuandaa timu na mambo mengine yote yataenda sawa. Tumerejea na sasa tunakwenda kulizungumzia swala la mchezaji wa klabu ya Yanga Bernard Morrison ambaye yeye siku za hivi karibuni kulikuwa kuna maneno mengi sana, mambo mengi yakimuhusu yeye, matatizo pamoja na usumbufu wake kwa viongozi wa Yanga. Lakini kwa sasa hivi taarifa ambazo zipo ni kwamba mchezaji huyo amerejea kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini watu wanasema kwamba bana Bernard ya Yanga wameenda kumuomba msamaha Bernard Morrison kwa ajili ya mechi ya Jumapili tu. Baada ya hapo ruksa kuendelea na matatizo mengine. Sakata hili la Bernard Morrison wote tumelisikia, tumelifuatilia na tumeliona kwa marefu na mapana zaidi. Kipi ambacho kilikuwa tatizo kubwa sana kwa Bernard Morrison pamoja na uongozi wa timu ya Yanga?
Nafikiri sakata la Bernard Morrison bwana, ukiliangalia yani inashindwa kueleweka kwa sababu kwanza yani Bernard Morrison yani kashajiona yeye ni superior than club, yani yeye ni mkubwa kuliko club kwa sababu anaona yeye yupo chini ya GSM. GSM ndo anashughulikia mambo yake yote, yani mustakabali wake wote anashughulikia yeye, mambo ya mishahara, posho, kila kitu upo chini ya GSM. Kwa hiyo nafikiri anakuwa hana ile respect, anaonyesha hawaheshimu sana viongozi wa Yanga Hususan bwana Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo inasababishwa na mambo kama hayo kwamba ndani ya Yanga kuna mkanganyiko au mgawanyiko kwamba huyu mchezaji huyu yupo chini ya GSM, huyu yupo chini ya klabu. Kwa hiyo ni mambo kama hayo nafikiri yanatokea swala la Bernard Morrison imekaa hivyo. Lakini ukizungumzia sasa yeye mwenyewe Bernard Morrison anapodai kwamba anasema hana mkataba na klabu ya Yanga, mkataba wake unaisha mwezi wa 6. Lakini kuna picha zilisambaa tuliziona wenyewe kwamba anasaini, yupo mezani anasaini mkataba miaka 3 na yule mkurugenzi wa GSM Bwana Hersi Said, lakini yeye mwenyewe anakiri kwamba sina mkataba na klabu ya Yanga na mimi nipo huru, mkataba wangu unaisha mwaka huu mwezi wa 7, kitu ambacho kinaleta mkanganyiko.
Tuliziona, naam, Januari ilikuwa ile. Yeah. Naam. Bernard Morrison kati yake na uongozi wa timu ya Yanga, nani ambaye anatakiwa hawe juu kwenye swala zima la mikataba na mambo mengine yote kuzungumzia kuhusiana na timu,
Kwa upande mmoja Bernard Morrison au mchezaji yoyote hawezi kuwa juu ya klabu.
juu ya timu? Naam.
Klabu ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Tunaona hata wachezaji wakubwa pale ambapo kauli ya klabu inatoka inakuwa ni kwa wachezaji wote, lakini kwa Tanzania kidogo sometimes mambo yamekuwa yanaenda, tunaenda tofauti, tunasema soka letu kivyetu vyetu. Kwa hiyo kuna vitu sometimes sisi tunafanya sisi kama sisi, ndio unakuta mchezaji kama Bernard Morrison ni mchezaji mzuri kiukweli, mchezaji mzuri sana, na kwa hali ya kawaida unaweza ukashangaa ukasema huyu mchezaji ni alishindwa, kwa nini alishindwa kucheza South Africa mpaka akaja hapo.
Akaja hapa, naam.
Kwa hiyo kiukweli ukiangalia Bernard Morrison ameonyesha ni mchezaji ambao hana nidhamu kwa hali tu ya kawaida, kwa sababu kwa timu tunazungumzia timu kama Yanga, timu kubwa, mchezaji kuita chombo cha habari kambini na kuanza kuongelea mkataba ni swala ambalo kidogo hauwezi kulielewa, kwa sababu kama ni mchezaji ambaye anajielewa angemwambia meneja wake kama ana meneja, au angetumia uongozi kuliongea hilo swala na kulimaliza, au kama uongozi ungeshindwa basi angetumia TFF kupitia hicho chama cha wachezaji wa soka la kulipwa.
Naam. Ni swala ambalo
Kwa hiyo Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ameonekana kwa sababu nadhani ya performance yake ameipanda klabu, yani yuko juu ya klabu, na kwa mazingira kama kwa Yanga sasa hivi inabidi wajishushe, kwa sababu pia wakisema pia wapande juu yake kwa huu muda nadhani ni mbaya pia kwa hiyo nadhani wamejishusha kwa sababu ya hii mechi au kwa sababu ya kumalizia ligi, lakini nadhani baada ya ligi kuisha tutaona mambo makubwa.
Jumapili wakisema walete maneno maneno, Jumapili ndio hivyo tena.
Sidhani kama Yanga wanaweza kukubali hiki kinachotokea.
Kulikuwa kuna umuhimu wote wa Yanga ama Bernard Morrison kurejea kwenye kikosi kwenye mchezo wa Jumapili, ama mwalimu Luka angefanya namna yote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuonyesha Yanga ipo, Bernard Morrison atapita na maisha mengine yataendelea.
Bwana yani hizi mechi bwana, yani ipo hivi, mechi hizi za Simba na Yanga, yani hakubali timu yoyote kufungwa na mwenzake. Inawezekana kocha kama kocha, hata kama Bernard Morrison asingekuwepo ndani ya timu, kocha yeye ana wachezaji wake, angepanga mipango yake na angeingia uwanjani. Lakini nafikiri hii issue ya Bernard Morrison, viongozi sasa, ile kauli sasa kwamba Bernard Morrison ni mkubwa kuliko timu. Sasa nafikiri hapa ndo imekuwa applied, kwa sababu nafikiri sasa viongozi baada ya sakata, nafikiri viongozi wameenda wakajishusha, wanakaa chini na Bernard Morrison, tufanye hivi na hivi katika siku hivi za hivi karibuni, tuweke mambo yetu pembeni, tukae sawa kwa kipindi hiki cha karibuni, ili tunajua tuna mechi dhidi ya Simba, tukafanye hili swala likamilike.
Karibuni, naam. Simba, naam.
Na unamjua Bernard Morrison ni sio mchezaji mbaya kama alivyosema hapo mwenzangu. Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, ana performance nzuri sana, yani ni kiungo ambaye mnyumbulifu wenyewe wanasema. Yani kwa hiyo ni kiungo ambaye timu yoyote hata kama mashabiki wa Simba wenyewe ukiwaambia kuhusu Bernard Morrison wanamjua vizuri na wanajua uwezo wake. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye anajieleza.
Naam. Hii ni Sports Corner kama tulivyosema hapo na nipo na wachambuzi wangu, lakini mwisho kabisa nataka nimalize na wachambuzi wangu hapa na wao kiufundi pamoja na kimtazamo wao na matarajio yao makubwa. Yupi ambaye wanaona akapata ushindi ama yupi ambaye ana asilimia zaidi za kupata ushindi kwenye mchezo wa Jumapili kwa aina ya vikosi na kwa aina ya matokeo yaliyopita, nani ambaye anaweza akapata matokeo kwenye mchezo wa Jumapili?
Kwa aina ukizungumzia vikosi nadhani Simba kidogo wako juu. Kwa ukizungumzia mchezaji mmoja mmoja kuanzia goalkeeper mpaka una forward mpaka wachezaji ambao wanakaa nje, Simba wako vizuri sana.
Na kwa upande wako Adrian.
Kwa upande wangu nafikiri Simba ataingia katika mchezo huu akiwa na kumbukumbu kichwani kwake, sababu mchezo wa kwanza watu, yani katika michezo yote miwili waliocheza Simba na Yanga, watu walikuwa wanaipa nafasi kubwa Simba kuondoka na ushindi.
Lakini kama alivyosema kwa mwenzangu, dabi siku zote hazitabiriki. Mchezo wa kwanza Simba aliongozwa kwa magoli mawili, lakini mwisho wa siku wakarudisha. Mechi ya pili hivyo hivyo, wakasema nataka kueleza sasa leo aliipataje, akaja akafungwa tena goli moja.
Akafunga tena goli moja. Naam.
Kwa hiyo nafikiri sasa kwa mechi hii sasa ya kesho hapo Jumapili, Simba ataingia na attention kubwa sana, kwa sababu atakupo atajipanga vizuri. Nafikiri kama alivyosema atajipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja kama alivyosema hapo awali, na nimemsikia Haji Manara. Haji Manara anasema kwamba sasa sisi na sisi kwa safari hii tutakuwa makini sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja, yani kuhakikisha kwamba Simba anaondoka na ushindi. Kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa ngumu sana, kwa sababu ukiangalia Yanga anategemea nafasi hiyo kwenda fainali na kwenda kuwakilisha nchi kimataifa.
Naam.
Kwa hiyo anataka hiyo nafasi kushinda ili kwenda kuwakilisha nchi kimataifa. Lakini pia Simba anataka kushinda mechi ili kwenda kuweka ile heshima ambayo ilipotea kwa hivi karibuni. Kwa hiyo mechi itakuwa tough sana kwa timu zote mbili. Tutategemea mchezo utachezwa sana katikati ya uwanja, kwa sababu ukiangalia Simba ina Jeso Fraga Vieira, Jonas Mkude ambao wanacheza kama defensive midfield pale katikati, juu yako anacheza Chama. Kwa nafikiri kwa upande wa Simba nafikiri wataingia sana na watajaza sana viungo kama mchezo walivyocheza dhidi ya Azam, waliingia na viungo watano. Nafikiri pia Yanga nao nafikiri watajaza sana viungo. Nafikiri mchezo utakuwa mgumu sana katikati, na timu itakao win pale katikati katika siku hiyo nafikiri ndio itaondoka na ushindi.
Mtazamaji wa UoI TV, Sports Corner ndo inafika tamati. Asante kwa kututazama na hii ni UoI TV. Usikose kusubscribe, kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuandalia hapa ndani ya UoI TV. Ulikuwa nami Kelvin Onest. Hii t-shirt isikutishe, hii ni t-shirt tu, sina ushabiki wa timu yote kati ya hizi mbili. Mimi nasubiri matokeo, atakayeshinda basi mimi hiyo ndo timu yangu. Nilikuwa na wenzangu Six Man News pamoja na Adrian James ambao wao ni wachambuzi, na imani umeenjoy na umepata mambo mengi zaidi. Kikubwa zaidi ni kusubiri mchezo na kile ambacho kitatokea, basi sisi hapa hapa ndani ya UoI TV tutakujuza na mambo mengi zaidi tutakuletea. Bye bye.